Apewe sifa. Haleluya. Amina. Basi ni muda wa kwenda kuanza ibada ya asubuhi ya leo. Niombe usimame hapo ulipo, ufungue tenzi namba 19. Tuimbe tenzi namba 19, halafu tutafungua ibada ya asubuhi ya leo. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mlisi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Umsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika, wananilinda nitaokoka. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ndimi nuru. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali anitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije kwake. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Funika macho yako, tumwabudu Mungu, tayari kwa kuanza ibada ya asubuhi ya leo. Baba yetu wa Ibada yetu tayari imefunguliwa. Andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kumwinua Mungu wetu atupaye uzima. Tuko mahali hapa, nikuletee kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Nikuombe ufungue moyo wako kwa ajili ya kwenda kumsifu Bwana Yesu. Amina. Funika macho yako ukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tunazo sababu za kulibariki na kulitukuza jina lako, maana Bwana Yesu umetulinda wiki nzima, umekuwa pamoja nasi, umetuponya, tumeuona mkono wako Jehova katikati ya maisha yetu, na hata siku ya leo Jehova umetupa kibali na neema ya kuweza kuwepo hemani mwako. Hivyo Bwana, tumekuja kukutukuza jinsi unavyotutendea mambo ya ajabu. Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujaanza, nitoe utaratibu wa waimbaji. Tutaanza na kwaya ya Sayuni. Baada ya Sayuni Upendo, baada ya Upendo Ebeneza, na baada ya Ebeneza Ushirikiano watamalizia. Tumeelewana? Amina. Amina. Basi twende tukashirikiane tenzi namba 20. Wewe mwenye tenzi, fungua tenzi namba 20. Ninaye rafiki naye moyo wangu uache ule, mimi wake yeye wangu, ndimi naye milele. Ninaye Jamani, hayo makofi hayatoshi. Makofi na vigelegele kwa ajili ya waimbaji. Amina. Niendelea kuwaombea ili waendelee kusonga mbele katika uimbaji. Amina. Basi tunaingia kwaya ya pamoja. Amina.
Kucheza. Ilisema itacheza, jaribu kutumia stendi.
Ngoja nikae kwa huku pembeni. Nikalie pembeni ili niwachie nafasi. Njoo. Hapa si wanacheza. Nani? Sawa. Nilikuwa naenda pembeni.
Mikononi mwako Yesu, hakika jina lako ni kweli lina nguvu. Yesu Kristo, Baba Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo. Baba peke yako tunalitukuza jina lako lenye nguvu, jina lenye uweza kupita majina yote. Tunaliinua jina lako. Wewe peke yako
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Wakati huu nichukue nafasi nimlete kwako Shemasi Azam kaendelee na matoleo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi ni wakati mzuri ulioko mbele yetu kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka, na katika ibada ya leo tutakuwa na sadaka za aina mbili. Sadaka ya kwanza itakuwa sadaka kwa ajili ya ibada na sadaka ya pili itakuwa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Amina. Amina. Basi karibishe kiongozi wa sifa, karibu kwa ajili ya
Oh, Mesia, Mesia, Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea. Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea. Oh, Mesia, Mesia, Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea.
Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa ambacho kimepita. Huu ni muda mwingine kanisa letu linapenda sana wageni. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi niulize kama yupo mgeni ambaye amekuja kutembelea siku ya leo apunge mkono wake pale alipo.
Kurudisha kwenye kanisa unarudisha nyuma ili uweze kuipata kuweka, lakini kama unasimama pale mbele unaipata vizuri. Sasa endelea sasa na
Kama upo mgeni unasema ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, punga mkono hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninaomba usimame. Wewe uliye mgeni, simama hapo ulipo. Pita hapa mbele, salimie watu wa Mungu. Simama hapo mbele. Na utasema majina yako, unaitwa nani, unatoka wapi, unakaa wapi na utakuwepo kwa ibada gani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosemary Magesa, nimetokea Msalato. Nitakuwa nanyi katika ibada.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Yupo mwingine mgeni? Niulize kama yupo aliyekuwa amesafiri, kama upo unaweza kusalimia kanisa kama upo uliyekuwa umesafiri. Haleluya. Amen. Ukimya huu naona hamna, basi tunaendelea. Michango yetu inaendelea kama kawaida. Basi muda huu niulize waliokuja na michango yao. Ni muda wa kutoa mchango. Nianze na wababa. Karibuni wababa mliokuja na mchango wenu. Niombe muda huu tege sikio lako uweze kusikiliza matangazo yanayoanza wiki la kesho, ujue utakuwa kwenye eneo lipi kwa ajili ya utumishi nyumbani mwa Bwana. Amina. Amina. Tangazo namba 1 linasema ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ibada itakuwa inaendelea mahali hapa ya kujifunza neno la Mungu. Ibada inahusu kanisa zima. Na Ijumaa kutakuwa na maombi ya kufunga masaa 12 kanisa zima. Pia usiku mkesha utakuwepo unaendelea mahali hapa. Mkesha ni wa kanisa zima, sio kwamba kuna baadhi ya watu, ila ni wa kanisa zima. Usiku siku ya Ijumaa tutakuwepo na mkesha. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Selina Agostino na Domitila Edward. Wahubiri ibada ya Kiingereza atakuwepo David Chilewa na Javius Kaijage. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo David Chilewa. Watoto miaka 3 hadi 6 atakuwepo Eliza John. Watoto miaka 7 hadi 8 atakuwepo Geoffrey Edward, na watoto miaka 9 hadi 11 atakuwepo Domitila Edward, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Javius Kaijage. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Wewe mwenye shida yoyote, uwe kwenye afya au tatizo lingine, unashauriwa kuja siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Utapata ushauri wa kichungaji pia na maombi, utaombewa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukashauri hata ndugu zako wenye shida huko majumbani. Siku ya Jumanne kuna nafasi za maombezi kwa ajili ya shida mbalimbali. Pia Alhamisi ushauri pia unaendelea mahali hapa, muda ni huo saa 4 kamili hadi saa 7 mchana. Na siku hiyo ya Alhamisi saa 10 kamili ibada za kanisa zitakuwepo zinaendelea mahali hapa na vipindi vyao. Na Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Selina Agostino, mashemasi atakuwepo David Chilewa, Geoffrey Hosea na Moses Biati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Neema Filipo, Neema Yosam, Rebeka Soka, Eliza Joni na Melina Meshaki. Wale wa usafi naomba mzingatie mkiwa mmewekwa kwenye zamu, na Mungu atawabariki. Tangazo namba 5, Viongozi wa sifa, Jumatano atakuwepo Levania Songa, Ijumaa atakuwepo Eliza Joni na Jumapili atakuwepo Edita Ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo lingine, nakumbusha kundi namba 1, muendelee kukumbuka wajibu wenu na usisubiri mpaka tarehe zifike. Ukiwa umeshabarikiwa unaweza kuwakilisha kwa viongozi mchango wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijamaliza, nimkaribishe baba yetu Nyang'anyi, analo la kusema. Karibu baba.
Amina, barikiwa sana katibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ila nina agizo kutoka kwa katibu wa jimbo. Niliongea naye siku ya Alhamisi wiki hii. Alikuwa anaulizia kuhusu maendeleo ya michango ambayo alikuja hapa kwa wale ambao ni wenyeji wa kanisa hili. Mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 4 katibu wa jimbo alikuja mahali hapa. Alizungumzia kuhusu ununuzi wa gari ya mchungaji wetu hapa. Na kuna baadhi ya watu ambao waliahidi. Kwa kanisa zima tuko watu zaidi ya 70-80. Lakini watu ambao waliahidi siku ile mbele yake na majina yakawa yameandikwa ni watu 36. Ambayo tukipiga mahesabu kwa kile walichoahidi inakuja kama milioni 5 na point. Na katika hao mpaka sasa hivi tunapoongea tumekusanya milioni 2,400,000 point. Kwa kuna milioni 3 na point ambayo iko nje. Kwa hiyo amesema kwamba atakuja Jumapili yoyote ile ila hatatoa taarifa. Kwa hiyo atakuja, amesema nimwandalie majina ya wale watu ambao waliahidi ambao hawajatoa, na wale watu wametoa hawajamalizia, na wale watu waliomaliza. Kwa hiyo nitaandaa majina ya aina tatu. Nimeona kwamba ni vizuri pia tupeane taarifa atakapokuja, isije ikawa kama jambo la kushtukiza. Yeye amesema atakuja bila kutoa taarifa, lakini mimi nimeona kwamba ni vizuri tupeane taarifa hizo ila kila mmoja wetu akae akijua. Lakini pia niseme tu kwamba kuna wengine ambao wamekuja wakati huo ambao tayari hilo tangazo lilishafanyika mahali hapa, nafasi bado ipo. Kadri utakavyoguswa, kwa sababu ni gari ya mchungaji ambaye ni gari yetu wote. Ukiwa na uhitaji sehemu yoyote ile, ukapiga simu, mchungaji, kuna 1 2 3, atakuja kwa usafiri huo. Basi bado nafasi ipo kwa ajili ya jukumu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Naona pia hapa katibu wa baba amenipa karatasi hapa. Wa baba pia tunakumbushana kwamba kuna mwenzetu ambaye mke wake amejifungua. Kwa hiyo ule mchango wetu leo ndo mwisho. Ambaye hajatoa, ukitoka kumaliza ibada kusanye kwa ajili ya kupeleka. Na Mungu atawabariki. Asante sana katibu.
Amina. Haleluya. Basi Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Hapa ni mwisho wa matangazo. Nikaribishe waliochukua bahasha za mafungu ya 10 ninapomleta baba mchungaji. Karibu baba.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi tusimame tuanze kuomba kwa ajili ya matoleo yetu. Tumkaribishe mama mchungaji wetu aombe. Karibu siombe kwa matoleo yetu. Wengine tusimame na mama yetu atakuwa naomba hapa. Namwita Bwana. Karibu.
Alifunike macho niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa mbingu na nchi, maana umetupa tena kibali asubuhi ya leo tuwepo hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wetu peke yako, maana wewe ndiye unastahili kuabudiwa Jehova. Tangu tumeingia hemani mwako Kristo, umekuwa katikati yetu, Mungu wetu uliye mwema, umetuhurumia mfalme wa mbingu na nchi kwa kila vipindi ambavyo vimetangulia kuwepo mbele yetu. Zaidi ya yote tumekusifu na kulitukuza jina lako Mungu wetu wa pekee, mfalme wa mbingu na nchi, maana unastahili kuinuliwa.
Zaidi ya yote tena, watumishi wako hawajaingia mikono mitupu hemani mwako, wameenda kunyosha mikono yao kutolea mfalme wa mbingu na nchi, wakikamilisha ibada hii ya leo mbele za uso wako Jehova. Wameleta sadaka mbalimbali hemani mwako na wengine wameleta zaka mbele za uso wako Mungu wetu wa pekee. Ninaomba mfalme wa mbingu na nchi ukaonekane katikati ya maisha yao, ukawabariki mfalme wa mbingu na nchi. Bariki biashara zao wanazozifanya Jehova, ukabariki kazi zao za mikono yao Mungu wetu uliye hai, ukabariki kila wanachogusa mfalme wa mbingu na nchi, ukajidhihirishe Mungu wetu juu ya maisha yao, kawainue mfalme wa mbingu na nchi. Wanapokuita Kristo ukaonekane, ukajidhihirishe katikati ya maisha yao, usiwaache wala kuwapungukia. Ninaamini Jehova utakuwa pamoja nao. Utawabariki Mungu wetu uliye mkuu, utambariki kila mmoja wetu mfalme wa mbingu na nchi. Ninawakabidhi mikononi mwako watumishi wako, na matoleo haya nayaacha mikononi mwako, kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Amen. Basi Mungu atubariki, tuketi. Amina. Hitaji la elimu, andika hivyo, hitaji la elimu. Mithali sura ya 4 mstari wa 13, tunaanza hapo. Hitaji la elimu. Hebu sema hitaji la elimu. Turudie kwa sauti kubwa, hitaji la elimu. Watoto wote mko kwenye uji, kama mngekuwepo hapa mbele leo nitamani niwakalishe hapa, kwa sababu leo tunatamani kuomba na watoto wote wanaosoma. Natamani kuomba na watoto wote wanaosoma, au tunatamani kanisa letu wazazi tuombe kwa ajili ya watoto wanaosoma. Sasa kabla hatujaanza kuomba, ni vizuri tusikilize neno la Mungu kuhusu hitaji la elimu. Kitabu kile ambacho tumeshafungua cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Naomba tuanze hapo kusoma maandiko. Tuanze hapo kusoma maandiko, ndugu yetu tusomee.
Methali sura ya 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Amen. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante tena kwa ajili ya asubuhi hii. Umekwisha kusema nasi mambo mengi tangu tumeingia nyumbani mwako Mfalme, na sasa bado unazungumza nasi. Mungu wa uzima, simama pamoja na mimi mtumishi wako, lakini Bwana wa uzima, uwepo pamoja na mkutano huu. Tunapoanza kusikiza neno lako la uzima, e Bwana, uwe pamoja nasi sasa katika yote. Utukufu na heshima zina wewe Mungu Baba yetu wa milele na milele. Nikiomba hivi katika jina la Yesu, amen. Tunataka kujikumbusha kuhusu swala zima la hitaji la elimu. Hata unavyoona hii michango tunaizungumza inahitaji elimu, maana mafanikio mengi yanaweza kuja kwa mtu kuelimika. Elimu ni nini? Elimu ni ujuzi unaotoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Tunapokumbusha hitaji la elimu, lakini tunataka tujue hivi kitu kinachoitwa elimu ni nini? Nasema hivi ni ujuzi unaotoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ijapo elimu haionekani, ukasema ngoja niishike kwa mkono. Hapa anasema mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa sababu huu ni uzima wako.
Kamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo ni uzima wako. Sasa nikasukumwa tuweze kutafakari hapo. Mtu akikosa elimu, kwa maana nyingine anatembea kwenye ujinga, si ndio hivyo? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu akikosa nini? Elimu, anatembea kwenye nini jamani? Rais wa kwanza wa nchi yetu ya Tanzania akasema hivi, tupige vita adui ujinga. Tupige vita adui ujinga, tukiacha wale wengine wawili, lakini ujinga. Ujinga ni adui, lakini elimu ni kitu muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elimu ni ujuzi, unaweza ukaa kwangu nikaamua kuusafirisha ukaja kwa mwingine, yule naye akishaupata anaweza kuusafirisha akapeleka kwa mwingine, huyu naye anapata anasafirisha apeleka kwa mwingine, huyu anasafirisha anapeleka kwa mwingine, anapeleka kwa mwingine. Kila wakati ndio hiyo mlisema hapa, mwanadamu anatakiwa kujifunza tangu akiwa mtu mpaka anaondoka duniani kwenda kaburini. Kujifunza hakuishi. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kujifunza hakuishi. Kutafuta ujuzi kwa kila jambo, sio kwamba mimi sasa hivi tayari. Ndio maana sisi tunaitwa wanafunzi wa Yesu. Unashangaza kama umeokoka alafu huji ibadani. Unashangaza. Kwa sababu tunapokuja nyumbani mwa Mungu tunakuja kupata elimu. Elimu kuhusu mambo ya Mungu, elimu kuhusu mambo ya kawaida pia nyumbani mwa Mungu. Sasa ukiona umewezwa huji nyumbani mwa Mungu, jua kabisa unaanza kutembea kwenye ujinga. Kwa hiyo tutataka tumediteti hapa kuona hii elimu, nafikiri ni muhimu sana. Mwanzilishi wa elimu ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa elimu ya aina yoyote iliyo njema ni Mungu. Aliyeanzisha elimu, aliyeanzisha ujuzi, ujuzi wenye manufaa ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inaonyesha kwamba Mungu alipomuumba mtu akampa bustani ile aimiliki, alime, aitunze. Lakini Mungu alikuwa anaenda ikiwezekana kila jioni, wakati jua limepunga, wamefanya kazi zao za asubuhi za kutunza hiyo bustani, kufagia huo kwenye bustani, kumwagilia kama kulikuwa kuna kumwagilia, kuokota nyasi zilizokuwa zimedondoka, labda majani yale majani ya ule mti ya miti ya matunda kama ilikuwa yanadondoka kuondoka. Lakini jioni Mungu alijua akasema, hapa watakuwa wametulia watoto wangu, nataka niende nikaseme nao, nikapelekee ujuzi mwingine. Bwana asifiwe. Mungu anataka apeleke nini? Ujuzi alionao yeye aupeleke kwao, ili wao sasa wauishi ujuzi huo. Alikuwa anafanya hivyo, lakini sasa siku moja alipokuwa anaenda akakuta hawapo, wamesikia tu sauti ile, anatembea kwenye bustani, wakajificha, wakaulizwa maswali, wakajieleza shida ni nini. Walikuwa tayari wameshakosea. Kwa nini? Kwa sababu walisikiliza elimu ya shetani. Walikuwa wamesikiliza elimu ya shetani.
Hata sasa nyumbani mwa Mungu kama hapa panatolewa elimu kila ibada inayohusu maisha yanayompendeza Mungu, lakini wengine wanaiasi elimu hiyo, wanaiacha hapa hapa kanisani. Anaondoka amebebelea elimu yake mwenyewe anayoona kwamba ndio inamfaa, alafu badala yake anapata matatizo. Wanafunzi wengi wanasoma mashuleni, wanashindwa kuwasikiliza walimu, wanashindwa kuchukua ujuzi kutoka kwa mwalimu kuleta kwake ili akaufanyie kazi. Badala yake wanabeba elimu zingine za kwao zinazozaliwa kijiweni, za kuvuta bangi na vitu vingine, ushoga huo. Nikamwona mtu mmoja hapa jana hapa amepita hapa. Sasa ameharibika. Unajua mtu hawezi kuharibika bila elimu. Kuna elimu mbaya inayotengenezwa na Ibilisi, ikimuingia mtu inamharibu, halafu mtu haoni kama ameharibika. Kuna elimu nzuri inayotoka kwa Mungu, ikimuingia mtu elimu inamfanya mtu huyu anakuwa bora. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo nataka kusisitiza kuhusu elimu. Biblia inasema hivi, mshike sana elimu, simwache aende zake. Hebu muulize mwenzako, wewe una elimu ngapi humo ndani mwako? Umuhimu wa elimu. Elimu ni muhimu kwa watoto, vijana na watu wazima. Nikizungumza hivi, nazungumza elimu ya kiroho, nazungumza elimu ya kawaida. Elimu ni muhimu sana kwa watoto, kwa vijana na sisi watu ambao tunasema sisi ni wazima, ni muhimu kuhitaji elimu. Jamani, Bwana asifiwe. Muhimu sana. Mzee Javius hapa alisema, nilikuwa nje kidogo nikasikia. Mtu anajifunza tangu amekuwa mtu mpaka mzee ulisema mpaka wapi? Mpaka ingia kaburini. Akiingia kaburini siku anapofariki ndio mwili huu unaacha kujifunza, nafikiri nafsi na roho tena inaenda kuendelea kujifunza kule mbinguni. Maana kuna kuimba, kuna kuishi. Sasa tuzungumze kwamba elimu ni ya muhimu jamani. Bwana asifiwe sana. Wengine tulikwenda shule mpaka pale ulipofika. Uelewe kwamba ni muhimu sana kwa watoto wako na wajukuu wako. Elimu mtoto apate. Si tunaelewana? Na sisi watoto, ninyi mnaosikiliza kule nyuma, wanafunzi, ni vizuri kuelewa kwamba Biblia inasema hivi, elimu ni ya muhimu sana. Vijana ninyi wenye miaka kadhaa 18 kwenda mbele, ulisoma bahati mbaya, ulisoma shule ya msingi, sijui kaishia form 1 to form 4, alafu elimu kama hiyo haikusaidia hata kukupa hela, umeridhika nayo hiyo. Unatakiwa utafute sasa kwamba nimemaliza mpaka form 4, lakini je, elimu yangu ya kukaa darasani mpaka form 4 miaka yote hiyo inanisaidia nini mimi? Kama haikusaidii, ongeza elimu ya ufundi. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza elimu ya ufundi. Hii haijalishi ni kijana, binti au mama tu, tuongeze elimu zetu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nashukuru sana, niliona ile binti yetu Eliza. Hebu pita hapa Eliza. Eliza hapa siku moja nilisimulia nikaogopa. Akaniambia, mchungaji, mimi kwetu baba hayupo, mama hayupo. Kweli sio kweli? Baba hayupo, mama hayupo, yani wengine tuna mama mpaka sasa au baba mpaka sasa, mwenzetu huyu hana. Naona anaitaka baba mchungaji na mama. Bwana sifiwe. Sisi tunabidi tuitike kwa nguvu vizuri ili ajisikie kwamba ana baba. Sasa kanaambia niko kwa mtu nafanya kazi nalipa 30,000 kwa mwezi. 30,000 kwa mwezi. Januari unaanza tarehe 1 mpaka tarehe fulani mwezi. Unalipwa 30,000. Hapo hapo nivae mimi, hapo hapo nitumie wanangu shule, nani wadogo zake. Si una wadogo zako? Anamtegemea apate baraka kutoka kwa dada. Iliniuma sana. Lakini akaleta neno la matumaini, akasema muda wote nikiwa pale kwa huyo mtu napokaa, niliomba nikaa naenda kuhudhuria saluni.
Ya mama mmoja anakwenda pale, anashinda pale, anajifunza wanasukaje nywele za namna gani namna gani namna gani, akakazana kweli kweli. Akasema sasa hivi kama ningepata upenyo nianzishe saluni, lakini sina hiki, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Vyote vikaja kuingia huko kama msumari, vinauma. Kama unaweza sasa. Basi sasa kwa kifupi, huyu mtoto akasubutu, hebu anza hiyo saluni yako. Mimi namuonaga tu siku zingine ananiambia, mama mchungaji, chukua 50,000 yangu, pigeni makofi. Chukua 50 yangu. Wiki nyingine 50 yangu. Wiki nyingine 50 yangu. Wiki nyingine 50 yangu. Si ndio jamani? Nenda kwa keti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana baba hana mama. Lakini akasema mimi nitajiongeza kutafuta hata kama elimu hiyo inayotokana tu, elimu tu hiyo ya kawaida kwa mtu, naingia hapo tu niwe na shida hapo narudi, hata kama hanipi. Mwingine anaweza akafika kwa mtu kujifunza, akifika anavuta mdomo namna hiyo, kashinda pale, anataka, alikuwa anajifundishwa pale, anataka akitoka pale alipwe na mwenye kumfundisha. Huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa tunafanya kazi za ujenzi. Umeelimika hapo, unaweza kufanya mazoezi kule. Haleluya. Kweli sio kweli Jose? Wewe Jose sio unaenda unajihudhuria, huyo anawekaje tiles? Tiles zinawekwaje? Anabahatika ya kwanza, ya pili, asubuhi saa 6 mpaka saa 10. Akisema ndio tumemaliza. Chukua ule ujuzi, weka hapa kichwani. Kesho kaanzia fanya kazi. Amen. Ukikuta nyumba mtu anafanya, mimi mwenyewe fundi wa tiles. Akikupa tena kimbia kamchukue mwalimu wako amwambie twende tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafanya, mnaendelea, pigia Yesu makofi. Sasa watu wengi hawataki kabisa kwamba wao ni wahitaji wa elimu. Wenzao wamesha expand. Wanapika vitu kwa namna nyingine, sio ile ya kujaza maji mpaka chungu kinajaa. Ndio unachemsha mihogo. Nachemsha mihogo, nataka kwenda kuuza. Lakini mihogo haipigwe na maji ya namna hiyo. Nafikiri kanda anaitumbukiza hapa, anajaza chungu mpaka kinachungulia hapa maji. Alafu anachochea. Mpaka kufika saa ngapi yalishakwisha, yamekuwa kama maunga mle chini. Utamuuzia nani hiyo? Elimu yako ni ndogo. Ongeza elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mkamate sana nani? Elimu. Huyo ni uzima wako. Huwezi kusema mimi nimejaa Roho Mtakatifu afu hela zinadondoka hapa Roho Mtakatifu kwa sababu amejaa. Haipo hiyo. Kama ingekuwa hivyo, maana Roho Mtakatifu naye siku zote tena amejaa na kufurika, ungekuwa una pesa ili jengo halitoshi. Lakini haziji pesa kwa kudondoka kwa sababu umejaa Roho. Pesa zinakuja kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ambayo utatakiwa uelewe, hii kazi naifanya, naifanyaje? Kwa namna gani? Kwa hiyo nakumbusha kwamba ni vizuri kila mmoja wetu ajue umuhimu wa elimu. Nimetolea mfano mtu mmoja amejifunza, sasa hivi ana wanafunzi. Naona hapa anakuja, tukiwa hapa unaona kuna wakina dada kama wangapi? Wangapi wanafunzi? Wanakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kila mmoja 25. Wamekuja wamama kutoka wanakuja kwenye saluni yenyewe ndogo hiyo, wanakuja wanakaa pale. Wanasema na wenyewe wanaangalia. Lakini anasema bwana, tutakulipa 25,000 kila mwezi. Kwa hiyo tena anapata 25,000 zingine. Kwa kama ni wawili anapata shilingi ngapi kwa mwezi? Ukumbuke kule kwa mtu alikuwa anapata shilingi elfu ngapi? 30. Yaani wewe mtu anaangalia tu unazungusha kile kichwa 25,000, 25, 50. Alafu bado wewe unazozungusha. Huko umekuwa anabahatika ya kwanza, ya pili, asubuhi saa 6 mpaka saa 10. Akisema ndio tumemaliza. Chukua ule ujuzi, weka hapa kichwani. Kesho kaanzia fanya kazi. Amen. Ukikuta nyumba mtu anafanya, mimi mwenyewe fundi wa tiles.
Akikupa tena kimbia kamchukue mwalimu wako amwambie twende tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafanya, mnaendelea, pigia Yesu makofi. Sasa watu wengi hawataki kabisa kwamba wao ni wahitaji wa elimu. Wenzao wamesha expand ya namna hiyo. Nafikiri kanda anaitumbukiza hapa, anajaza chungu mpaka kinachungulia hapa maji, alafu anachochea mpaka kufika saa ngapi yalishakwisha, yamekuwa kama maunga mle chini. Utamuuzia nani hiyo? Elimu yako ni ndogo, ongeza elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mkamate sana nani? Elimu. Huyo ni uzima wako. Huwezi kusema mimi nimejaa Roho Mtakatifu afu hela zinadondoka hapa Roho Mtakatifu kwa sababu amejaa. Haipo hiyo. Kama ingekuwa hivyo, maana Roho Mtakatifu naye siku zote tena amejaa na kufurika, ungekuwa una pesa ili jengo halitoshi. Lakini haziji pesa kwa kudondoka kwa sababu umejaa Roho. Pesa zinakuja kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ambayo utatakiwa uelewe, hii kazi naifanya naifanyaje, kwa namna gani? Kwa hiyo nakumbusha kwamba ni vizuri kila mmoja wetu ajue umuhimu wa elimu. Nimetolea mfano mtu mmoja amejifunza, sasa hivi ana wanafunzi. Naona hapa anakuja, tukiwa hapa unaona kuna wakina dada kama wangapi? Wangapi wanafunzi? Wanakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kila moja 25. Wamekuja wamama kutoka wanakuja kwenye saluni yenyewe ndogo hiyo, wanakuja wanakaa pale. Wanasema na wenyewe wanaangalia. Lakini anasema bwana, tutakulipa 25,000 kila mwezi. Kwa hiyo tena anapata 25,000 zingine. Kwa kama ni wawili anapata shilingi ngapi kwa mwezi? Ukumbuke kule kwa mtu alikuwa anapata shilingi elfu ngapi? 30. Yaani wewe mtu anaangalia tu unazungusha kile kichwa 25,000, 25, 50. Alafu bado wewe unazozungusha. Huko umekuwa meneja. Meneja yeye anakaa. Huyo kaja mteja, hebu mzungushe hizo nywele. Zungusha, peleka hivi, Eliza meneja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi ya kujiendeleza uweze kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Nakueleza ukweli. Mimi namshukuru nilipoingia huu uchungaji ilibidi nijiendeleze. Wewe unafikiri mchungaji ukaa na watu kama ninyi, huna elimu ya kawaida, unakaa na watu kama ninyi hapa? Acha tu ya Mungu, lakini ya kawaida. Utakaa na watu kama hapa, unafikiri mwaka 5 6 bado mko wote pamoja. Na wenyewe na akili zao wanafikiri, mnafikiri, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elimu inahitajika, mwambie mwenzako elimu inahitajika. Nyinyi wakina mama mlioolewa, usiseme tu mimi nimeolewa nimefika. Ni lazima uko taasisi yako ya kuolewa hiyo uendelee kutafuta elimu kila siku, kwamba kuishi na mume tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa sababu ulikozaliwa na kulelewa, ulilelewa kwenye nyumba makorofi. Baba yako alikuwa anapiga mama yako, alafu hizo na wewe ndio umezibebelea. Mama alikuwa anamtukana fulani, hiyo ndio ulionayo. Alafu sasa tena uko kwa Yesu, alafu unataka kujielimisha, umeolewa au umeoa. Ulikuwa baba mkatili, ambia hatuli mimi na mwanamke. Mwanamke subiri, pika ugali, leta hapa, tenga hapa, na kula mimi kwanza mpaka nishibe na nyama zote, nione nimeshiba, alafu ndio mnakuja kuchukua wanawake ndio wakaa kule. Utaendelea na hayo. Lakini ukijiongeza ukatafuta elimu zitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zitakufundisha elimu kwamba tunaishije, tunajibuje tunapoulizwa maswali, tuonekanaje mbele ya mume, mbele ya mke, mshirika kanisani uonekanaje? Unayefanya biashara ya duka kule sehemu fulani, unawahudumiaje wateja?
Mwingine anafungua duka kweli, lakini pua kila wakati ameikunja iko huku. Mteja anakuja anapiga hodi, anatoka hivi. Unasemaje? Anakuacha na duka lako. Anakuacha na duka lako. Oh, biashara hapa mbaya, naona kama havieleweki. Majibu yako mabaya kwa sababu elimu yako ndogo juu ya hata namna gani unatakiwa kuwahudumia hao wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mkamate sana elimu. Umesikia mwanangu nakufundisha, si hujaolewa? Mitoto ya kike saizi mingi inatia aibu. Mitoto ya kiume saizi mingi inatia aibu. Hivyo hatuwezi kufika, hatuwezi kuwa na mabadiliko, hatuwezi kupata pesa. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa nikianza kuuliza una ujuzi gani? Kuna mbele watoto, pita huku mbele, kimbie, kimbieni watoto. Kila mwenye mzazi, kila mwenye mtoto, kila mwenye mjukuu aombe kwa Mungu, mwambie Mungu naomba nisaidie. Sawa jamani, ibada yetu ya leo inafanana hivi. Omba Mungu. Salome, una yule mjukuu wako kichwa kweli hivi yumo nani yule nani Teddy Sweet hili da jamani, akisimama hapa kila simama, tuwaombee, tuwaombee jamani, wengine huku wengine huku. Ombea mtoto. Hebu weke mziki, mwimbaji mmoja aimbe, kumbe muda unataka kwenda. Mwingine mwimbaji aimbe, chukueni maiki waimbaji. Sogea hivi watoto, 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 sogea kweli, wengine hapa hapa. Tuwaombee hawa watu muhimu sana. Bwana wasaidie kwenye masomo. Bwana wasaidie wazazi kupata cha kuwasomesha. Ongeza mziki chapo. Leo ombea watoto wako jamani. Tabiri mema kwa ajili yao. Mwambie nataka mwanangu asome hata elimu ya ufundi, anitengenezee hiki na hiki. Inawezekana uamsho kama huu kwenye akili. Bwana wasaidie kwa kufungua akili zao, elimu itoke kwa walimu na ije kwao, elimu nzuri ya kuwasaidia katika maisha. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu mwaminifu, nasema tumkamate elimu. Weka mikono juu ya watu, wazee wa kanisa, juu ya watoto, na mchungaji, wazee wa kanisa popote mlipo, na mashemasi, weke mikono kwa watoto wote tuombe. Na wazazi huyo, ombea wajukuu zako, ombea watoto, na vijana, jiombee mwenyewe kwamba nataka kujiongeza sasa, nataka kupata namna ya kujiongeza. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, weka mikono juu ya watu muziki. Kristo mfalme, watu wa kujua kusoma, katika jina la Yesu Kristo hai, Mwokozi wetu wa uzima, mtoto utambariki kuanzia sasa, akili zake zikafunguliwe Bwana anapoingia darasani. Mungu, elimu ile, ujuzi ule wa hesabu wa Kiingereza, ujuzi ule wa Kiswahili, ujuzi wa lugha ya Kiingereza, ujuzi utoke kule kwa mwalimu uingie kwa mtoto. Kwa jina la Yesu apokee, apokee ujuzi wa hesabu, pokee ujuzi wa lugha, pokee ujuzi wa maarifa mbalimbali wa sayansi na kila kitu, kwa jina la Yesu Kristo hai. Ile vizuizi vinavyozuia asielewe hayo, Bwana wahurumie watoto, wape afya njema, aendelee, kwa maana Mungu yapendezwa na watu na elimu zao.
Piga makofi kwa Bwana Yesu, ndugu zangu. Jamani, Mungu atubariki. Hebu weke mikono kichwani hivi kila mmoja wetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme, tumesoma ya kwamba elimu inatoka kwako, na popote anapoishi mtu, mazingira yanayomzunguka ni elimu tosha kwake na kutoka katika hatua aliyonayo na kwenda nyingine. Inaomba kila aliyeweka Mikono yake kichwani mwake kuanzia sasa, ee Bwana wa jeshi, akawa na nia thabiti ya kujifunza kupitia chochote kilicho mbele yake katika mazingira ya huko anakotembelea. Asidharau akaona hiki ni kidogo, lakini Bwana wape roho ya kujifunza ili waende mbele zaidi katika mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo wasaidie wanawake na wanaume, vijana kufikia malengo yao kwa utukufu wa jina lako Yesu naomba. Amen. Mungu atubariki, twende nyumbani kwa Bwana.